Nimeshazoea mtani kwetu, mgeni karibu mtani kwetu, viatu kiacha nje utaondoka peku. Ona
Au senyewe ndio ile pale mshikaji.
Oh, sikia.
Hapana.
Mimi sihitaji mapepe. Kwa naomba nisikie kwa makini. Pale tunaenda mzigo upo hamna?
Mzigo upo mwanangu, ndio nakwambia uhakika.
Sasa sikia omboi, mapepe mimi sitaki. Naenda pale tunakanyaga tunapita. Mimi kazi nishafanya na wanangu kibao hizi. Umesikia? Wanangu mimi kina jicho nishafanya nao sana hizi kazi. Kina kacha sela nishafanya nao sana watu kibao hizi kazi. Kwa hiyo mimi sitaki mapepe.
Baridi tusepe, mzigo upo uhakika mwanangu.
Au vipi?
Tusepe.
Basi chewa familia tuingie.
mtani kwetu, mtani kwetu, mtani kwetu, niame niende wapi ndo nilipozaliwa. Mtani kwetu, harakati kwa wakati nimeshazoea.
Haina umuhimu wa kuendelea kuishi, ni bora tu nijiue.
Mtani kwetu, mgeni karibu mtani kwetu, viatu kiacha nje utaondoka peku.
Sina msaada wote tu hapa duniani.
Ona watu wanarogana, yani fururana, so usiku tu wanakaba mchana. Oh, dada mchunge mumeo, kujiamini kwako utangusha kilio.
Godfrey, Godfrey wa kunitesa mimi,
Kaka mtunze mkeo, kuchiti kawaida, tafuta salio.
ukuamua kuniacha mimi kweli?
Mtani kwetu, kutwa kusengenyana kwetu, ugomvi usona maana mtani kwetu, wizi umekithiri kwetu, pisikali na lala chini kwetu, fumanizi kawaida kwetu.
Ni bora nife. 1, 2, 3.
Wewe dada, nini? Unataka kujiua?
Nana, niache, niache, ni bora nijiue.
Shida nini? Hapana, nipe.
Sina umuhimu wote wa kuishi hapa duniani.
Kwani kuna shida gani dada jamani mpaka unataka kujiua jamani?
Niache, nimekwambia Nana, niache.
Una umuhimu lakini mimi na umuhimu na wewe jamani, nipe. Nini shida jamani?
Nana, nimeshachoka, nimechoka, ni bora tu nife. Nini unaniokoa?
Oh, umechoka. Basi mimi bado nakuhitaji na nakupenda sana. Hebu naomba tuende ndani basi.
Ah, nakuona.
Aha.
Mm. Da. Sima nimefurahi sana. Hivi unajua sana kujiongeza wewe.
Si unajua si marasta bosi wangu, yaani tunajiongeza kwenye moja na mbili. Akili ni nywele, si unajua madam.
Mm.
Na hizi ni rasta, hatushindani na wenye vipara.
Ah, hongera sana. Yaani hongera sana. Ila sasa hivi unajua kuna kitu umezingua.
Kitu gani hicho madam?
Unajua kufanya kazi na watu ambao hawana rasta ni ngumu sana, kwa sababu wewe una rasta afu unatumia akili nyingi sana. Sijui unanielewa? Unakumbuka ulikuja nyumbani ukaniuliza kuhusu ule mzigo uko wapi?
Mimi ulinielekeza, lakini bado siku mbili hizi naona ikawa kimya bosi wangu. Mimi nasubiria dili unichanganue nini jitu niishi, nikaona kimya.
Sasa nilikwambia mzigo upo, ila mzigo ulikuwa upo ndani kwangu. Sawa? Eh? Sasa wale watoto unaofanya nao kazi watakuharibia na wamezingua, kwa sababu mimi nimefika tu nyumbani nimekutana nao macho kwa macho, walivyoniona tu wamekimbia. Sasa unafikiri mimi pale nisingekuwepo, afu ule mzigo uko ndani hawajauchukua, mimi ningekuchukuliaje wewe?
Ingekuwa zesheni madam, yani ingekuwa ameleta pigo ambayo ni ajabu kinyama. Alafu mimi jitu mimi siwezi nikavumilia pigo kama hizo. Yaani hapo ndo anapokuja kuniharibia kazi. Si unajua ile ni crew yangu, lakini naona kama Toka juzi hivi nikiwavutia waya hata waibuki yani. Yaani nikiwacheki kama wananijikata fulani, kumbe masnicha si madamu.
Tuna issue nyingi sana za kufanya. Hasa kama tumeshaanza kuzingua kama hivyo, nafikiri inakuwaje? Mimi nitakuwa sikuamini tena, unajua.
Yaani kwanza watakuwa ameshaniharibia ugali. Sasa mimi jitu nitaishije usiponipa madili bosi wangu? Sema bosi wangu nisamee yani. Isiwe mbaya yani. Kiroho safi nisamee, mimi nitajirekebisha, nitapanga mambo yangu 1 2. Afu wale mimi nitadili nao madam.
Sawa, kuwa makini. Ila nakuaminia. Sasa kuwa serious, tufanye kazi. Mbele kuna madili mengi sana ya kutoka, hata wewe mwenyewe ukabadilika, unajua. Ila ukizingua mimi nitakukacha, nitatafuta watu wengine.
Sawa madam.
Mimi sioni, yani sioni kitu cha ajabu. Kuwa makini.
Usinikache madamu. Yani usinikache madamu.
Sawa, ila mimi napenda unavyojiongeza sana. Kwa hiyo basi, ngoja mimi niende ndani kidogo.
Poa bosi wangu, sema kama nimekukosea nisamee yani, jitu nimezingua yani.
Hamna shida, nilipita tu kusalimia kidogo. Kwa hiyo poa, rasta hizo.
Haina noma bosi wangu.
Haya, poa.
Haina kweli.
Oya vipi wadogo zangu, mbona mmekuja kama hivyo vipi huko mlipotoka amani kweli huko?
Kambona mapepe kama hivyo nini sasa? Hapa yenyewe amani tu. Kama unaona hamna amani wewe, ila amani ipo mjomba.
Amani ipo vipi mdogo wangu umekuja kama hivyo afu mnakuja mnarusha mitingo yangu, nimekaa maskani mnakuja mnakimbizana huko mlipotoka kama mmeharibu mmekuja nao mimi nitajua vipi? Ama nataka kumletea kimavi wadogo zangu.
Oh mjomba. Sikia kwani nikupangilie msolope inayoeleweka kwanza. Oa, sisi tumetoka hapa kwa Mangi hapa. Dakika za mwisho tukajua tumepata dili nini, tuingie tukinde tuponde tupite. Oa. Mzee sikatuona pale. Sesheni mwanangu, inabidi tukimbie. Ndio mpaka dakika tuona hapa mwanangu. Mambo magumu mwanangu, vichenchi hamna mfukoni, niko tukaforce saizi mchana huu, kumbe tulikuwa tunajiingiza kwenye matatizo mwanangu. Hapa sasa sielewi mpaka dakika hii. Da.
Sema nini? Kaa chini hapo tule vitu kwanza. Afu nini mambo kama hayo msije mkaja maskani kama hivyo kindezi ndezi mtakuja kuvunjwa miguu, mnajua mambo kama hayo hatufagilizi. Si unajua stimu ngapi tumekuta hapa, tumekaa tumetulia na stress zangu kichwani.
Shida mane mwanangu.
Hebu chukua kitu uvute.
Sema tembeza kwanza.
Oh, hebu njooni mtulie basi hapa niwape michongo. Oh, unajua nini wajomba? Kuna sehemu kule kumepoa, yani kupo kimya. Kuna michongo ngoja jioni jioni jua lipoe kidogo wanangu. Giza likiingia ile tukapiga mishindo ya kueleweka. Sio mishindo kama hiyo mnaopiga nyie mchana kweupe mnataka kufa.
Sema muongea kitu mwanangu. Da. Sema baridi, mesho mwanangu kama vipi tena tunaingilia jioni.
Oh, hapa tupo wote tunatulia wote hapa tunakula majani, tunakula vitu mpaka mbuzi aseme au vipi? Mbuzi akisema ndo mambo mengine yanakuwa yanaeleweka.
Au vipi?
Subiri jua lipoe, mimi sinaga mishindo ya kitoto. Hiyo mishindo yenu mnayotania mnataka kufa mchana kweupe.
Ah, shoga yangu, unaenda wapi? Na mguu ulikuwa wako.
Si unajua mambo mengi rafiki yangu. Kuna sehemu nilikuwa naenda mara moja, ila siendi kuchelewa sana. Vipi? Yaani kwa umefunga safari huko uje nyumbani. Sasa mbona hujanipigia simu?
Yaani nimepiga simu zaidi ya mara 10. Ila sijui mtandao, sijui ulikuwa umezima, hata sijaelewa. Ndio maana nikaamua nije kimya kimya.
Haina shida kwa sababu mimi huko ninapoenda siendi kuchelewa. Nyumbani huko ji. Nenda kumsaidia kupika pika nini mle. Ila mimi niachie kidogo tu, msiniachie chakula kingi. Nikija nitakula afu tutaendelea kuongea shogangu, au sio?
Haya poa shoga yangu, wewe makini uko uendako.
Usipitie tena sehemu nyingine.
Usijali.
Mimi nawe tunavyopendana, wala hilo mpaka kiama. Washasema mi Daily riziki anagawa manani, baby letu fungu liko njiani. Nichezeshe kidaluso, mimi nawe mpaka kifo. Washasema mengi before tuachane. Nichezeshe kidaluso, mimi nawe mpaka kifo. Washasema mengi before tuachane. I want you.
Huyu demu ananitafuta.
I want you.